Mpenzi,
Naam.
japokuwa nasema maneno mengi sana ili tuachane, unajisumbua bure, kwa sababu mimi sio rahisi kuishi bila wewe katika maisha yangu, na wewe ni sawa na damu izungukayo katika mishipa yangu.
Kweli Latifa,
Be.
hata kama nikija.
Na nikiwa na wewe hivi natamani nisimamishe muda, kwa sababu naona unakimbia sana.
Latifa, amini usiamini, ninapoliona tabasamu lako.
Be.
Filimbi.
Amani
Hivi nyie mmeanza kuchanganyikiwa lini? Mbona siwaelewelewi?
Ndugu, kipindi mtu akiwa katika hali ya kimahusiano kuna muda moyo, nafsi na roho vinakumbana na maumivu makali sana na maumivu hayo humpelekea mtu mzima kulia kama mtoto mdogo.
ndani ya chemba,
Basi leo ni siku yako ambayo utaenda kulia na kuomboleza pasipo kuwepo na msiba.
Ndio.
Subiri kwanza.
Eliza.
Ndugu John.
Na.
Kiukweli nakupenda sana, lakini mimi naona kama wewe sio chaguo langu kutoka kwa Mungu. Nitawezaje kukupa furaha wakati mimi nahisi machungu ndani ya moyo wangu?
Eliza, mimi nipo kwa ajili yako na ni jukumu langu kuhakikisha utulivu na furaha vinapatikana kwenye maisha yako. Hebu naomba uniambie, tatizo ni nini?
Ndugu John, mjomba ameniambia mahusiano yetu hayawezekani na hataki kusikia hilo jambo. Tunawezaje kuendelea?
Eliza, hebu tulia na upunguze pressure. Mjomba, kwa nini hataki uwe kwenye mahusiano?
Eti kwa sababu mimi mtoto mwenyewe.
Kwani kuna tatizo gani sasa?
Tatizo eh? Hauna taifa. Mkeo tumemkuta na ndumba. Watafuta hapo vichakai. Wazungu wanasema twawasanga gamasaka. Kwa mtu hizo Mtumbili.
Mtumbili.
Huyo mdo tunapita nikasema, iwe ndumba au mashina wakati mpunga. Yule mtoto anakata uno. Sio kwa hiyo mauno ya uzazi. Au ndio maana ameachwa.
Mimi sio mjinga. Na natambua fika kwamba leo ni sikukuu ya wajinga.
Ala.
Kwa hiyo hamwezi mkanidanganya kwa chochote kile. Mnaweza mkaenda.
Brother, baba.
Twende tukupeleke. Twende.
Twende ukamwangalie mwanaume mwenzio ndumba anavyokata uno kwe.
Hamwezi mkanifanya mjinga.
Wewe. Acha ujinga.
Basi, basi, basi. Basi. Basi nyamaza, nyamaza. Basi, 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 basi. Basi. Eliza. Basi, basi. Niangalie. Nisikize kwa makini. Eliza. Mimi tayari nimezama kwenye penzi zito juu yako.
Na najihisi furaha ninapokuwa na wewe. Yaani sitamani uwe mbali na mimi kabisa siku zote. Eliza, niangalie. Nitakukumbatia hadi mwisho wa uhai wangu. Haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, tutapambana na imani yatapita. Sawa?
Ndio John.
Naam.
Mimi akili yangu imechoka sana, kwa sababu wewe ndio kusudi la kuwepo mimi duniani. Sina budi kukabidhi maisha yangu. Utakachoona ni sawa, niambie, nitatekeleza bila kufikiria.
Nashukuru kama umelifahamu hilo. Angalia. Kiukweli wewe ni mwalimu wa maisha yangu. Angalia.
Latifa. Shike basi, mbona unashindwa kujiachia? Hebu nishike shike hivi unanipapasa bana. Si hivi. Sasa usinipapase bana. Unajua unazingua. Nipapasa afu tabasamu bana. Mimi ndo mtoto wa Zengo. Nipapase bana. Si unajiachia hivi.
Latifa!